So the basic concepts in React. React inakuja na basic concept tatu au three basic concepts inakuwa ni tatu, na hizi ni muhimu mtu akazifahamu. Kwa hiyo concept ya kwanza ni kuhusiana na components. Unajua React ina deal na components. Hicho ni kitu ambacho mtu anabidi akijua, ina deal na components. Lakini kwenye hizo components kama hujawahi kusikia neno components, basi chukulia kama ni functions. Okay? Actually ni functions. Kwa components ni functions, lakini function hizo zina take a certain input then zinakupa a certain output ambayo input yake inachukua props pamoja na state. Okay? Lakini itakupa output ambayo itakupa ni user interface. Okay? Kwa tuzungumzia kuhusu props and states ziko vipi, lakini kingine ni kuhusiana na reusability. Okay, React ni components ziko ni React component ni reusable. Na component hata zilizotengenezwa kwenye other frameworks kama Angular ni reusable. Okay? Kwa unaweza ukazitumia sehemu zaidi ya moja, lakini pia unaweza ukaita component ukatumia component ndani ya component nyingine. Okay, so it is reusable and composable. Lakini pia kwenye React actually hatu invoke a function. Tunachofanya ni kama tunaandika HTML syntax then tunapitisha jina la component yetu. Hapo tunakuwa tumefanyaje? Hapo tunakuwa tume invoke, tunakuwa tume nini? Tume invoke our function. Assume kitu kama hicho. Okay, kwa we don't actually invoke it but tunaandika kama somehow an HTML syntax. Okay? La kitu kingine ni kwamba concept ya pili ni kuhusiana na reactive updates. React is reactive, kwa kama jina lake kwamba there is a certain change kwenye input ambayo imefanyika, then React atakachokifanya ata update zile states. Okay, that's why it is called reactive updates, kwamba kabla ya ile user interface kuwa rendered kwenye actual browser, React mwenyewe kwa sababu ana virtual DOM ata update zile states then atazi compare. Baada ya hapo ata ndo zitaenda kuwa rendered kwenye the actual browser. Okay, kwa hiyo kitu kingine ni kwamba kuna masuala ya virtual views, virtual view of views in memory ambayo React anayo. Kwa hiyo hii ni concept ya tatu ambako pia kiukawaida ndani yake ni kwamba kwenye React hatu generate HTML hata kidogo, tuandike HTML ila tunaandika some sort of JSX syntax. Okay, kwa tunatumia JavaScript kwenye React kutengeneza kugenerate HTML templates. Okay, lakini kitu kingine ni kwamba kuhusiana na components, React ina two basic components, ambao component ya kwanza ni kuhusiana na functional components ambayo imekuja na React, lakini component ya pili ni class components. Kwa hiyo components ziko katika part type mbili, kuna functional components na class components. Okay. Between these two it is better ukatumia functional components kwa sababu they are more simpler than class components, lakini class component is more powerful than functional components. Na you have to learn all the two components, unabidi uzijue zote, functional pamoja na class components. Okay, kwa sababu kila moja ina benefits zake na side effects zake. Okay, lakini pia ukitaka kufanya comparison between these two kwenye uandishi ni kwamba tuna hii ya kwanza ni functional components ambayo inachukua some props, ambayo props ni just properties. Okay, hizi ni immutable, props ni immutable, haziwezi kuwa change. Okay, lakini states zinaweza zikabadilika, they are stateful, zinaweza zika change over time. Okay, kwa they both take props and states, then itakupa the DOM. Okay, kwa unajua hivyo props ni immutable, lakini states they are not immutable. So on the next module, on the next session tutazungumzia kwenye database, kwenye demo namna gani ya kuandika hizi components na what output tutakazozipata baada ya kuziandika hizi components. So this will be the end of this session, and let's wait for the next one.